Sana matatizo ya ugomvi kati ya wafugaji na wakulima, wasababishaji mimi naweza nikasema ni wafugaji.
Ndio. Mm.
Sisi kwetu kusini kule zamani tulikuwa hatuna ng'ombe wala mbuzi, tulikuwa hatuna wafugaji kwa ujumla, lakini sasa hivi wameingia wafugaji na tayari kunakuwa na manunguniko kutoka kwa wakulima ya kusini, mikoa ya kusini huku Mtwara na Lindi.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Kusini kwa maana ya okay. Ndio.
Tulikuwa hatuna mifugo zamani, lakini sasa hivi hapa utakuta ilikuwa ni kilimo tu, lakini sasa hivi wafugaji jamaa zetu kutoka kule kusini kwa kina Masai hawa wameingia mpaka kule kwetu.
Mm. Mm. Ilikuwa ni kilimo tu. Mm. Mm. Ndio.
Nitamani kulisikia, nitaka nijue ni wale wale wakazi wa pale wameanza na wenyewe ufugaji. Kwa hivyo hao ni wageni wameingia katika hiyo ardhi.
Hapana, hapana, ni wageni wa Masai wako tele kuanzia hapo, kuanzia Rufiji tu
Hilo eh.
Mm.
kwenda huko utakuta wako hata njiani, ukipita barabarani unawaona wanafanya mifugo yao,
Mm. Mm.
Ndio.
wanachunga mifugo yao. Sasa wale mara nyingi sana sijui ni makusudi au kwa bahati mbaya, mifugo yao inaingia kwenye mashamba ya watu kipindi kile cha mavuno, wanaingia kwenye mashamba, ng'ombe, mbuzi na kondoo
Mm. Ndio. Mm.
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 wanakula mazao.
Mm.
Sasa kwa vyovyote pale lazima kutokee na friction.
Mm.
Mm.
Wafugaji, wakulima wanalalamika.
Mm.
Kwa hiyo kweli kama unavyosema kwamba nchi hii ina ardhi kubwa sana, lakini sasa ajabu kubwa hasa sasa mikoa ya huko kusini nao kuambia Lindi na Mtwara, sisi kule mbuga kubwa sana ni hifadhi ya Selous.
Kubwa sana. Mm. Ndio. Mm.
Sasa kule wanaogopa wakiingia kule mifugo yao itataifishwa, itakamatwa na serikali, itataifishwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunabanana huku huku.
Sasa hapo ndo kuna hoja kwamba wanaogopa mamlaka. Mamlaka wao ndo wanafahamu ni kwa namna gani wana uwezo wa kupangilia. Tumeona kuna baadhi ya maeneo ambayo yanabadilishwa, yanatolewa kwenye ardhi tu ya kawaida, yanakuwa labda mapori tengefu, yanakuwa labda sehemu za hifadhi.
Mm. Nakuwa labda unatengewa eh.
Sasa kwa nini pia tusiboreshe kwa upande huo? Yaani kwa nini serikali haiangalii kwamba kwa sasa hivi kwamba eneo fulani watu fulani wanahitaji huduma ya ufugaji pamoja na kilimo, eneo fulani liongezwe kwa ajili ya ufugaji, eneo fulani liongezwe kwa ajili ya kilimo. Tumeangalia, umetolea mfano wa kusini, kuna eneo kubwa sana ambalo ni hifadhi, lakini katika hifadhi hiyo hiyo kuna faida gani ya kuwa na hifadhi wakati wananchi wa huku pembeni bado hawanufaiki na ile ardhi ambayo ipo, ambayo hiyo hiyo ndio imegawiwa kuwa hifadhi?
Kusini. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba wangefanya labda kama walivyofanya huko Handeni.
Ndio.
Mm.
Kule Handeni nasikia wametenga lile eneo kubwa
Mm. Ndio.
Mm.
ambalo wamewapa hawa ndugu zetu wafugaji.
Mm.
Yes.
Sasa ile mimi nafikiri kwamba ni solution nzuri ya muda, lakini kwa sababu vile vile inatakiwa elimu itolewe kwa hawa ndugu zetu kwamba mifugo isiwe wewe bwana GodMuya na ng'ombe 2000, Happy pale ana ng'ombe 3000, mimi nina ng'ombe 2000, haitatosha ile eneo.
Mm. Good morning. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa vyovyote vile italeta mvurugano mbele ya safari kwa wakulima.
Haiwezi kutosha. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni kiasi cha kuwaelimisha kwamba fuga kidogo, lakini ng'ombe wawe na afya njema, uza maziwa na nyama na ngozi, utapata faida kubwa kuliko kuwa na mifugo mingi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni elimu ambayo inatakiwa tolewe hawa watu, lakini na serikali iwe na mpango mzuri wa kuwaweka hawa watu wafugaji kama walivyofanya Handeni kule Msomera.
Itolewe. Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Msomera, yes, kuna kipindi Msomera kuna walikuwa watu wanalalamika wafugaji kwamba bana kuna 1 2 3 4, lakini baadaye wafugaji wakulima walilalamika kwamba wafugaji wameongezeka na sasa hivi mazao yetu yapo hatarini.
Lalamika. Wakulima. Hatari.
Umeona, lakini serikali ikaangalia utaratibu mwingine wa kuelimisha kama walivyosema, lakini pia na kuwaboreshea mazingira pia ya kulisha wanyama wao.
Mm. Mm.
Yeah.
Hoja nzuri sana. Happiness Mafuru.
Mi nadhani tatizo la hii migogoro kuwa endelevu liko kichwani, aliko katika ardhi wala katika mifugo wanaoifuga.
Mm. Kivipi?
Kwa sababu gani nasema liko kichwani?
Mm.
Yani kuna dhana fulani imejengeka ya ubabe. Mfugaji tunayemzungumzia hapa, tuzungumzie mfugaji mwenye ng'ombe wawili, watatu wala watano, wala mtu mwenye anayelima hapa, hatuzungumzii mtu mwenye kashamba kadogo, tunazungumzia watu wenye maekari.
Ndio.
Na ndio maana migogoro inakuwa ikiendelea, kwa sababu mfugaji ana uwezo wa kupeleka yani mifugo yake kwenye shamba la mtu akala, yani akijua tu kabisa kwamba lazima nitamlipa.
Mm. Mm.
Nakumbuka ile hata Mheshimiwa Rais amewahi kulizungumzia hizi siku za karibuni kwamba mpunga wake uliliwa na hakuna kilichofanya nini kilichofanyika.
Mm.
Sio, unanielewa eh?
Mm. Ndio.
Na hii kitu imeanza tangu siku nyingi.
Mm.
Sasa naungana na Mzee Stambuli kama jinsi alivyosema hapa, yani ili kuondokana na hii dhana na kumaliza ya magomvi ni watu kuelimishwa kwamba tufuge kwa malengo gani, ama tufuge kidogo, tufanye hivi, tufanye 1 2 3 ili kusudi tuweze kuepukana na hivyo vitu. Kwa sababu yani inavyoonekana kuna migogoro mingine ambayo ni ya makusudi kabisa, yani kwamba napeleka wanakula kwa sababu ninao uwezo wa kukulipa, wala sio sababu nyingine.
Ndio.
Mimi yani nimekuwa nikishuhudia migogoro ya namna mara nyingi tu, wafugaji na wakulima, lakini kinachotokea hapo waga tu ni ubabe. Ndio maana nikasema kama ni tatizo halikuanzia kwenye shamba wala halikuanzia kwenye mifugo. Kuna dhana ambayo imejijenga katika vichwa vya watu ambao ni potofu.
Masai, utatupa experience ya, kwa sababu wewe mwenyewe pia una experience ya kufuga, una uwezo wa kutusaidia nini kifanyike hasa kuondoa changamoto kama hii.
Jamii ya wafugaji.
Karibu sana.
Hivi mmeshawahi kusikia kwamba wafugaji, yani mkulima ameenda kufuata wafugaji kwenye maeneo yao
Hakuna.
Hapana.
ya kufugia?
Hapana.
Haipo.
Hakuna hiyo.
Kwa maana basi serikali cha kwanza ndo wahusika wakuu kusababisha migogoro. Kwa sababu tuna pori, mapori, mapori, lakini hatujawahi kuona kwamba kuna sehemu imetengwa kwa ajili ya wafugaji. Tunasikia kuna sehemu imetengwa kwa ajili ya kilimo. Na kama tunasema kwamba kila siku tutaifishe mifugo, basi kuna mikakati basi ya kuifanya ile hali ya ufugaji itoweke, kwa sababu kama kila siku tunaamua kwamba basi tuondoe mifugo au hawa wafugaji hawana sehemu yao maalum, sababu ina maana kwamba mfugaji yeye hana sehemu aliyotengewa.
Unaweza kupandisha mic kidogo. Ndio.
Kwa hiyo anachojaribu kwenda ni yani nani yake ni mifugo. Anapojaribu kwenda sehemu nyingine anaenda hivyo, na mifugo zile ni viumbe na vyenyewe ambavyo vinaona na vina nani, lakini ukiwa watu wawili hamwezi mkawabana kati huku na huku kumeshalimwa mashamba, utawatuhumu wafugaji. Lakini turudi tu tuangalie kwamba wafugaji wamewekwa ni watu ambao hawana thamani kwenye nchi. Nikwambie tu ukweli, hawathaminiki tena, na ni kwa sababu sijajua ni kwa interest ya watu binafsi fulani. Kwa nini hawakutenga mapori mangapi yapo? Nimewasikia vizuri mnazungumzia sijui Msomera, sijui kutenga nini. Msomera ni sehemu Ngorongoro walikuwa wanalima. Ngorongoro walikuwa walimi, si ndio sehemu ya mifugo? Ukisema sehemu ya hifadhi, sehemu ambayo sio hifadhi ni wapi? Ambao wametengewa wao ni wapi? Kwa sababu umetoa Msomera. Msomera walikuwa watu na wanalima. Sasa hivi yenyewe mimi nawaambia ukweli, tutakuja kuficha, lakini itakuja kuibuka tu na mtakuja kuzungumza haya. Hao Msomera waliokutwa sasa hivi na wenyewe wanalalamika kwamba sisi hatukuboreshewa mazingira kipindi ambacho hawa wafugaji wapo. Sasa hivi wamekuja hapa tunaambiwa tutenge mapori ya kufugia mifugo. Kwa kipindi gani? Kwa nini tusingeboresha mazingira ya mifugo ya hawa wafugaji maeneo yao kuliko kuhama na kwenda kutengeneza migogoro sehemu zingine? Kwa sababu ukinihamisha mimi nahama na mifugo yangu. Nikishahama na mifugo yangu huwezi kuniambia kwa soko lipi ulioniwekea niuze kwa pamoja. Kwa sababu ndio ilikuwa sehemu yangu ya kunifanya mimi niendelee kuishi. Umenitengea soko ambalo mimi niuze tu pap nibaki na mifugo watano, na kwa eneo lipi? Mazingira yanayoandaliwa na serikali ndio yanayofanya haya migogoro leo yatokee. Kwa sababu kama leo tukisema kwamba hawa Masai waliohama wakaenda huku mpaka huku Mtwara, si ndio?
Ndio.
Ni kwa sababu wamekosa mahifadhi ya kukaa. Kama ungekuwa ni eneo lao, eneo la wafugaji kwa nchi za wenzetu, kwa mfano
eneo la kufanyia tunasema ufugaji.
Ufugaji tu.
Sio kukaa, ufugaji.
Yaani usitoke hapa kuleta mifugo yako sehemu nyingine. Ukivuka hapa, sababu hili ni pori lote linatosha kufugia ng'ombe. Na ndio maana unakuta hata Wamasai kuna wengine kipindi fulani, kipindi hicho wanachoma tena msitu baada ya ile majani kukomaa, yanaota majani mengine mapya na mifugo wanaendelea kula na maisha yanaendelea kuwepo. Lakini kwa mataifa sisi hatuna mifugo eti. Nenda Sudani mzee. Sudani ni wafugaji wakubwa karibu hata yani Afrika nzima. Wanafuga na mifugo na mifugo, mamilioni ya mifugo. Lakini wenzetu hawalalamiki. Na nafikiri na wenyewe wanalima. Ukienda kuangalia historia, sisi tuna kila kitu, lakini sisi ni wa kwanza kulalamika kila kitu. Sisi ni tunalalamika yani maisha yetu yote na kutengeneza migogoro isiyo lazima. Kwa sababu kama serikali ingekuwa makini kusema kwamba wafugaji eneo lao ni wapi. Hebu niambie sasa hivi ukisema eneo ambao utawakuta wafugaji peke yao ni wapi? Kwa Tanzania tu ukiambiwa nenda. Kila mtu Yaani lazima utaenda tu hapa kuna Wachaga, utaenda hapa kuna Wapare, utaenda huku kuna hiki, ndio utaenda kusini utawakuta, ukienda Iringa utawakuta.
Lazima wamechanganyika.
Hawana maeneo maalum.
Asante sana.
Lakini ingekuwa sasa ni eneo tengefu kwamba tunasema kwamba jamani, ukitaka kitu fulani kutoka kwa wafugaji, wafugaji wetu wanapatikana maeneo fulani. Ukitaka mashamba yetu kabisa ambao wametengwa sehemu za kulima ziko hivi. Lakini mpaka hadi hawa wakulima wenyewe kuna sehemu pia hawana sehemu ya kulima. Na unaambiwa tu ni hifadhi. Hizo hifadhi zimeshafanya nini kikubwa? Yaani hizi zinufaishe. Wakati leo hii akija mwekezaji anataka kujenga hoteli sehemu fulani, ameona tu kuna kivutio, anaruhusiwa nenda kajenge. Yule haribu mazingira. Yule ni Mtanzania. Sasa kwa nini tuwafanye watu kila siku tunaendekeza migogoro au tunataka tuende kila siku tuamue migogoro kwa fulani wameuana, wamefanyaje? Tusitengeneze vitu ambavyo havina maana. Wafugaji wabaki na ufugaji wao kule, wao wenyewe wakienda kugombea hifadhi yao na wanyama wao watajua wenyewe. Watajua wenyewe, na wakulima na wenyewe wabaki huko. Kama mtu amemwibia mwenzake eneo la shamba lake, wakatane wenyewe. Lakini tusije tukawahusisha watu ambao hatujawatengenezea utaratibu wa kuishi.
Asante sana. Kupitia.